Ndani ya mamlaka mji mdogo wa Mererani, ndani ya wilaya yetu kwa ujumla, mambo mingi yamefanywa, miradi ya maendeleo ambayo tuliamini kabisa kwamba wananchi wameviona na wameridhika nacho, na tuliamini kama wataendelea kuiunga chama chetu cha Mapinduzi mkono. CCM oye! Mbali ya kwamba kuna tumepingwa sehemu kidogo kidogo, lakini kwa asilimia kubwa mpaka sasa chama chetu kina ushindi zaidi ya asilimia 60. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na waliofanya kazi hiyo, mbali ya kwamba ilani imetekelezwa, ni viongozi hawa waliokaa hapa. Kila mmoja amefanya kazi kwa nafasi yake. Tumeendelea kujenga amani na utulivu ndani ya wilaya yetu, lakini ukichukua mfano wa familia, unaweza ukawa na watoto zaidi ya 10, umewazaa vizuri, hujawahi kumfundisha mtoto wako jambo lolote baya, lakini ndani yake likatokea mmoja tu mwenye tabia yake ambayo wewe mwenyewe hujamfundisha. Hayo yote yaliyotokea baadhi sehemu mbalimbali ndani ya wilaya yetu, Chama cha Mapinduzi hakijamuonea mtu yeyote wala haijamtelekeza yeyote katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kama nilivyosema, ndani ya mamlaka mji mdogo hakuna kipindi Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa, hasa kipindi cha huyu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumejengewa shule nyingi, watekelezaji wa ilani wako hapa ndani ya mamlaka mji mdogo. Tumewekewa lami ya zaidi ya bilioni 25, 26. Tumejengewa ukuta wa zaidi ya bilioni karibia 7. Tumejengewa jengo la One Stop Center ya madini ya Tanzanite zaidi ya bilioni 5 point. Tumefanyiwa mambo mengi makubwa ambayo niliamini kwamba kwa yeyote mwenye akili angejua kwamba msingi wa maendeleo ya binadamu tayari imeshajengwa hapa. Sehemu yoyote binadamu ukitaka kupiga hatua maendeleo, lazima vitu vitano muhimu iwe imeguswa, na sina shaka hata kidogo ndani ya mamlaka mji mdogo wa Mererani kuna sehemu imepungua vitu vitano ambavyo vinajenga msingi wa maendeleo ya binadamu. Vitu vitano hivyo ni mawasiliano ya barabara, umeme, maji, afya na elimu. Jamani, haya yote si yameguswa? Sina shida hata kidogo katika kampeni yenu. Sioni sababu yoyote ya kiongozi yoyote aliyoko hapa mbele kuwa mnyonge kusimama mbele ya public kuyasemea haya, kwa sababu sio story, ni vitu ambavyo ni tangible, kila mmoja anaviona. CCM oye! Mererani oye! Nasema kwa namna Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu, amemuumba mbinafsi, selfish. Hata nikikutendea ngapi, mengi tu yataibuka kwa sababu unataka la kwako mwenyewe. Lakini kwa maana ya jambo linachoitwa collective benefit of the community, vitu ambavyo vinaleta manufaa kwa umoja, vyote vimeguswa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mererani oye! Simanjiro oye! Katibu, nikuhakikishie kwamba hawa watu unaoona mbele na viongozi wengine wote walioko hapa, tutafanya kazi ya uhakika, wala hatutawanyatia watu. Tutaenda mchana kweupe, tutawaambia, na haya yote ambayo tunayasema wao wenyewe wanaviona. Kwa hiyo issue ya TAKUKURU ya kwamba mambo kuna viongozi wananyata usiku, siamini ndani ya chama chetu kuna viongozi wa namna hiyo. Labda kwenye viongozi wa vyama vingine, lakini sio CCM. Kwa sababu tunajiamini, mambo mengi makubwa yamefanywa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Tarafa ya Moipo, nafikiri katika historia ya wilaya ya Simanjiro tarafa mbili tu ndio imebahatika kutengeneza au kuwa na wenyeviti wa wilaya katika wilaya nzima ya Simanjiro. Tarafa Mererani, tarafa na Mberera ambayo wenyeviti wawili walitokea, na tarafa ya Moipo ambao vile vile imebahatika kuwa na wawili. CCM oye! Hakuna ya sisi kujisikia wapweke. Tumepewa heshima na chama hiki, na kwa kipindi hiki hakuna kipindi uongozi wa wilaya ya Simanjiro haijapangwa, lakini Mwenyezi Mungu amepanga kwa asilimia kubwa imetoka kwenye tarafa yenu ya Moipo. CCM oye! Mimi kama mwenyekiti wenu nimetoka kwenu, mtoto wenu hapo nyumbani, si ndio? Haya, mwenezi wa wilaya yetu ametoka kwenu hapa hapa tarafa Na mabilioni makubwa, bilioni kubwa nyingi, pesa nyingi katika wilaya hii, tarafa yetu ya Moipo tunaweza kuwa ni tarafa inayoongoza kupata miradi mikubwa. CCM oye! Kwa hiyo wale wapinzani na uhakika hawana jambo lolote, wala hawezi kututikisa. Wale wachache waliojitokeza ni watu wenye sababu binafsi, ni wabinafsi wale wanataka kitu cha kwake mwenyewe, lakini hawazingatii umoja na mshikamano au ujamaa uliojengwa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumejengwa kama watoto wa baba mmoja, tunakula chakula pamoja, na hiyo kuna baadhi tu ambao wanajitokeza kutaka kula wenyewe wenyewe, kitu ambao hakiwezekani katika taifa hili. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema hayo, kwa sababu kikao ni ya bosi hapa, mneki, katibu wetu wa mkoa na ni mneki wa taifa, basi mimi nikushukuru kwa sababu umenipa nafasi na mimi niyaseme machache, lakini nimalizie tu kwamba wala usiwe na shaka, tutapiga kazi nzuri, hongo hamna, wananchi tuambiwa ukweli, hatumtukani mtu yeyote, na watu hawa ni watu wastaarabu sana. Sijawahi muona mtu yeyote akifanya matusi katika eneo hili. CCM oye! Na mimi sio muumini wa kitu kinachoitwa kundi. Naomba niwaulize, kuna mmoja hata siku moja nimeshamwambia anijengee kundi linaloitwa la Kilia. Semeni na Mungu awasikie. Nataka nikwambie mbele ya Mwenyezi Mungu, sijai mwambia yoyote aliyoko hapa, jamani, itengeneze siasa inayoitwa ya Kilia. Kama kuna mambo ya hovyo ya baadhi ya watu ambao sio waaminifu, ni wao. Na ilifikia mahali hata mimi mwenyewe kuna siku nashtakiwa kwa bosi hapa kwamba kuna kundi linaitwa hilo kundi la Kilia. Jamani, tumuogope Mungu, lipo hayo makundi ndio yanaleta matatizo ndani ya wilaya, tuyakatae kama shetani. Hakuna namna yoyote ambayo jamii inaweza kupiga hatua maendeleo bila kuwa na neno heshima, kuheshimiana na kujenga utu wa kila mmoja. Tuone kwamba sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja inayoitwa nyumba ya CCM inayoleta neema kwa Watanzania wote wenye imani ya CCM na wale ambao hawana imani ya CCM. CCM sio wa binafsi, tunashiriki na wao kila kitu, si ndio jamani? Si ndio? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema haya machache, bosi, basi naomba nikukaribishe ili yale mema ambayo umetuletea. Karibu sana.